Watu wangu mkoaje, mkoaje? Tribalism in the Kenyan community in America, it is real. Wacheni nimpatie ka story ka short, na nishaikasema mbeleni. Once upon a time ago nilikuwa na kamrembo nimekatoa Kenya, alafu 2 years later kakanivunja roho. Niliumia. And kabla hapo tulikuwa tunaenda church fulani, siwezi sema ni gani na ni nani ndio ni wa protect, but tulikuwa tunaenda church yake, but tukaacha. But later on after nilivunjwa roho, bado sikuwa nimepona, but nikakutana na huyo pasi. Pasi si Msapere, lakini ni tribe ingine different. Na akaniuliza, "Hey, Sam, manze nasikia uliachwa, pole pole, you know these things happen." Nikamwambia, "Nishapoa, nishapoa, mi niko sawa." Akaniuliza, "Najua uliachwa kitambo, huyu dem ashapata mtu?" Ai, nikauliza mbona, sikumuuliza of course, kwa kichwa nilijiuliza, "Ai, mbona unaniuliza ka huyu dem alipata mtu?" Lakini nikasema alhamdulillah, wacha nimjibu tu. Nikamwambia alipata mtu juu huyu dem alinivunja roho na like a month later alikuwa na mshikaji. Ai, na niko heartbroken guy. Watu wangu, hakuna kitu mbaya kaa hiyo. Niliumia watu wangu. Ha! So nikamwambia yeah, ako na mtu. Akaniuliza, "Huyu mtu ni Mkikuyu kama yeye ama ni kabila ingine?" Ai, kwa kichwa nikajiuliza mbona. Nikamwambia, "Ah, ni Msapere, ni Mkikuyu tu." Pasi aka breathe a sigh of relief, as if alikuwa na ogopa asikuwe ni Mkikuyu. Aka breathe a sigh of relief, akaniambia, "Sam, that's good, wacha Kikuyu na Kikuyu wakulane wenyewe kwa wenyewe." Ili ni heartbreak times two. Juu mi nachukia tribalism. Ili ni heartbreak. Ai. Ili ni heartbreak. Kutoka hiyo time sijai muona the same na sikuwaienda church yake mpaka wa leo. Huwa nimemdharau, simchukii, but huwa nimemdharau. Manzi, tribalism is real. Haya, to make matters worse, huyu pasi ako na watu kaa 20 kwa church yake. Of course kanisa za US nyingi watu 20, 30, wakiendaenda 100. Kuna zenye ziko na little bit more, but nyingi ni hizi ndogo ndogo. Wame break from this wakaingia kwa hiyo mwingine aka break from that. Same people rotating in different churches, starting new ones every other day. Hey, so alikuwa na mtu kaa 15, but nikiangalia about like 7 people walikuwa Wasapere na moja ni family moja nzima. Nashindwa, ai, more than a third of your church ni watu kaa 15, 20, but a third of the church ni Wasapere, au wengine ni kabila yake, na kulikuwa maybe na Mkale mmoja, wawili, Mjaka hapa pale, but nikashindwa, really hivi ndio unaongea juu ya Wasapere na a third of your church ni Wasapere? Hii church imeshikiliwa na Wasapere. Church elder mmoja wawili walikuwa Wasapere. Nilikuwa heartbroken. Yes, watu wangu, kama hujui, America, in the Kenyan community tribalism iko mbaya hata kuliko Kenya. Why am I saying ni mbaya kuliko Kenya? Ni mbaya kuliko Kenya cause Kenya watu wamekuwa kimature up juu ya kaa hizi ma violence za elections. Watu wana mature up polepole, watu wana mix. Gen Z wameanza kuchange vitu pia wengine, but hapa mtu alikuja 20 years ago na ile formula na ile software yake ya 20 years ago ya tribalism nyingine deep, wanakuja nayo hapa, alafu juu hawatarudi Kenya for like 10 years, maybe once or twice, na wakirudi ni 2 weeks. Ile mentality walikuwa nayo 20 years ago ndio wamebaki nayo hapa, inakuwa encapsulated na high change, lack of change. Pia hata makanisa hapa saa zingine hazigrow juu unapata hata venye church ilikuwa ina operate kitambo, modus operandi inaitwa hivyo, modus operandi ndio the same wanaitumia leo.
hapa, 'cause pasi hajakuwa akienda kuishi Kenya one month, 2 months, alearn kuwa Kenya makanisa zina evolve. Ile tu software ndio ako nayo hapa. Mark my words, hivyo ndio iko. Ndio unapata hapa bado makanisa zina mavitambaa za blue na mayellow na mawhite hapo mbele. Ukiuliza pasi ni aje si tu modernize, anadai no, zi Satan, zi vitambaa ndio spiritual. Nakwambia, he, watu wangu, tribalism ni real juu ya, na ni more juu ya software. Watu wakiwa huku for so long wanabaki ni kama wana time, inaitwa time freeze. Time ina freeze. Wakenya wakikuja huku ama Waafrika, venye walikuwa Kenya, time yao inakuwa frozen kwa software, hakuna kuupdate. Na hiyo unapata Kenya walijiupdate, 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 huku bado system ni ile ile. Ndio unaona hakuna growth. Unaenda Kenya unashindwa, guy, hii ni Kenya, hii ni church ya Kenya. Ehe. Ukienda ushindwe hivyo, jua ni juu leadership yenyu huku ilikuwa time frozen. Yeah. Wamekuwa statue kwa software. But anyway, there is another element, na tuwezi sema ni, kuna element nasema tukue careful. US, especially Wasapere, wengine wako na church za Kisapere. Na kuna difference ya kuwa na niche business ama niche ministry ama niche media. Example, kama hapa Raleigh, North Carolina, tuko na church ya Kigooco. Huwa ni Kigooco throughout. Mi nina respect church ka hiyo juu wanaenda, wanachapa Kigooco, people with like minds, like culture, like language. It's so, yani hakuna happiness ka hiyo. Na hapo ndio Wasapere wameblessiwa juu wako wengi. So unaona wako na Kigooco church yao, yani wanachapa Kigooco safi, kila kitu ni Kigooco, kila kitu Kikuyu. Hata watoto wao, the more wataenda huko, the more watajua Kikuyu. Nina support hiyo 100%. Sidhani hiyo ni tribalism. Hiyo ni wewe ni minister umeamua, hapa kuna kaniche, if I take advantage of, nitaweza kufanya hii biz. Do you know the Kikuyu population in America is so huge such that it is an economy by itself? By that I mean, unaweza anza kuuza nguo za Wakikuyu, za Kikuyu, na zikiwa good enough, Wakikuyu wazipende US, that industry will make you rich. That's how powerful the power of numbers is. Yes. Although, just so that you know, it doesn't mean ati juu Wakikuyu wako huku na wameprogress ama Wakikuyu wako everywhere wameprogress, they are any better. Tusikuwe na hiyo tribalism pia, tudhanie they are any better than other tribes. It's because if you look at history, ukiangalia ka Kikuyu community, they were favored so much by the first president. Tribalism ilikuwa top notch. Wakikuyu wakapewa every privilege that can ever be to progress. Na ukiangalia vizuri ka Wakale, wengi ni mapolisi. Si ati Wakale walizaliwa na disposition ya kuwa polisi. There was a favored environment from the top president, from the president. Ali create environment that Wakale wake wengi wakuwe kwa security for his own reasons, I guess. Same thing, Kenyatta alikuwa hivyo, Uhuru Kenyatta somehow alikuwa hivyo. So tribalism imeleta hizi uplifting of a culture or a tribe in a certain field and leaving another one behind. Ukienda kwa Jaluo, wengi waliencouragewa PhD. Kila mtu, a Luo has to have a PhD or else you are not a real Luo. Yani, hiyo ndio basically stereotype. It's not true, but wengi culture yao ilikuwa ya kuraise elites in terms of education. Unaniget? So ndio unapata a lot of Luo people are very highly educated na they are likely to prosper in professional jobs You know, hivyo ndio iko. So saa zingine you might think a culture or a tribe is more superior than another, but it's not. It's because of these very many political and tribalistic tendencies we carry that sometimes favor one tribe over another. So when it comes to hii church ya Wakikuyu ninaongea about, coming back to that church, we are not talking about ati ni tribals, ni tribal. No, it's not tribalistic. It's just a niche. For example, nimpe example ingine. Chukua kwa media. Media, you might think mtu kama Jeremy Damaris ni tribalistic. No, he's not. He has a niche. His niche is reaching the Kikuyu speaking people. Na it's a big enough population to cater for and make you rich. So yeye wana make sure ame reach Kikuyu people. Mnaniget? You can easily think ni tribal, but zi. Ni mũndũ wa nyũmba, but zi. Si tribalistic. It's a niche he tries to reach to. Na sometimes ina bleed to the rest of us who are not Kikuyus. Aya. Kuna element ingine ninataka kuongea about. Na hii ni saa zingine unaweza dhania juu tumekuja US ati tribalism tumeirudisha nyuma, lakini ndio hata inaongezeka zaidi. Hii tribalism ndio ni kaa inaji manifest 100% more. Wacheni nimpe example. Haya. Mnajuanga hizi groups, the Kikuyu group wako na group yao, Wakisii wana group yao, Wajaluo wana yao, and then kukiwa na kakitu Mkikuyu akufiwe wanachangia wenzao. But as a matter of fact, oh yeah, kila tribe nimenotice iko na magroup zao. I almost said sijaona group ya Kikuyu, but nimenotice ziko nyingi na si moja. Ehe. But watu wangu, huwa tunakosea tukisubdivide, tukijisubdivide na tribes huku kwa American community. Wacheni nimchapie gedhafu. First of all, we are in America. The largest community ya mzungu huwa imetu reject, inatupatianga breadcrumbs. Hiyo nayo si uongo. If you don't know, shauri yako. Unaweza nipinga, unipinge, maybe you think those breadcrumbs are the best thing you've ever seen. Sometimes unapewa breadcrumbs, and if it's the best thing you've ever seen, you think you have the best. Ndio maana unasema hapana, Amerika ni pazuri, unakuja na unafanya kazi, unapata security, hauibiwi au nini, only to realize baadaye ukijanjaruka you've been eating breadcrumbs. Wacheni nimwambie kitu moja, semi moja mi huwa ya wasanii, semi ya wasanii, si ya wahenga. Hauwezi convince nyani kuwa shamba ya mandizi sio mbinguni. Hauwezi. Na semi ingine ya wasanii, hauwezi convince inzi itoke kwa mavi iende kwa maua iproduce honey. Kwa inzi hiyo mavi ndio the best. Watu wangu, such is our mentality saa zingine huku Amerika, na si ati natusi mtu. Such is our mentality. Unakuja hapa umepewa security, lami imefika kwa mlango, but you forget the position yenye umewekwa. Just because you are in the king's palace, it doesn't mean you're closer to the king. Actually, you can easily lose the position or lose even your life sometimes. Hapo ndio si weusi tumewekwa, especially Africans, sababu kuna mzungu, alafu after mzungu kuna other light skinned people kama Wahindi, wa Chinese bado wako on top of the black person. Alafu saa kuna black Americans, au sasa wako above us, na wengine pia utu wa hawatu, si racist. It's not possible for a black person to be racist towards another black person, but wametu isolate in a way because there are many tensions. We can't speak about the tensions today, but uta notice tuko chini ya hiyo pyramid, tuko chini hata ya huyu mblaki, tuko chini ya Mexican juu ako lighter than us. You're not even a nigger, you are an African. Manze, tuko below of the below of the below, watu wangu. Alafu sisi na ati ujanja yetu, tuform group ya Waluhya, tuform group ya Wakisii, tuform group ya Wajaluo, tunajidi disintegrate even more. Watu wangu, we were lied to and we were programmed to always divide ourselves. That is the only thing mzungu ali make sure ametufanyia. We are always dividing ourselves into tribes, into colors. Hata saa zingine unapata ma light skin wa Kenya wanadharau wenye ni weusi, sababu wamekuwa programmed kuwa ukiwa lighter you are better. Watu wangu, please hear me well. Hear me well, my Kenyan people. Hear me well. Tumeprogramiwa, our grandparents, our fathers waliprogramiwa, our great grandfathers wakaambiwa, wakajaribu ndio Mau Mau isikue national. Wakabila wengine wanaambiwa, Wakikuyu au ni rebels, au Mau Mau they are criminals, they are terrorists. Mkiangalia BBC in the year 1950s walikuwa na refer as Mau Mau kama terrorists. Mkiangalia mainstream media in the 50s tulikuwa tunaitwa terrorists Mau Mau, na pia kina Menelik wenye walikuwa na fight for uhuru. Anyone alikuwa na fightia independence alikuwa labeled as a terrorist, watu wangu. So musikubali kufall into this programming mpaka mnaseparatiwa hata borders. Wataita wanawekwa kivyao, wanaambiwa huku ni kwenyu nini kivyao. Angalia Tutsis na Hutus waliuana wakamalizana kabisa, over 2 million dead, sababu mmoja alidanganywa during the reign of Belgium in Rwanda, ati yule ako na nose refu ni mrefu ni mslender, ako more superior than yule mfupi mwenye ni farmer, ndio akauana. Just go check the history. The Belgians didn't have to come and perform the Rwandan massacre. They just had to brainwash us. Ndio maana Rwandan massacre ili happen without hata the Belgium. But our Belgians, kina King Leopold, hao ndio walibring hiyo massacre over almost 200 years ago. Watu wangu, hii tribalism ndio inatumaliza, inatudisintegrate more. Ndio, it's good to start a niche. Kama Waluo ni wengi, anzeni ka niche Luo church, ndio watoto wa learn Kiluo kama unataka, cause church saa zingine ni biashara and there are niches. The way niko na niche yangu, Swahili speaking people in America and Kenya who are interested with American life and diaspora life, in diaspora basically. So basically niko na niche yangu. So kuwa na niche yako ya Wakikuyu sio mbaya. But the moment tunasema tuanze group ya Kikuyu yenye tunasaidiana na anyone else who is Kenyan is outside, I think we are going wrong. Tumeprogram, you've been programmed to do that. Majority of you mna belong kwa hizo tribal groups, and I know it might hurt nikimwambia kenye namwambia. You are wrong. You guys are brainwashed na ujui. Hata mi nimebrainwashiwa kidogo na sijui. Kuna time nikido ministry nilikuwa nalete wazungu wale nawalipa $10,000, wale huenda kwa hizi wanazunguka na kina hawa ma ministers, hizi bands kama tuseme the likes of Hillsongs. Nina make sure tumewalipa, tunaleta hiyo band inashika, nikidhania nitavuta mzungu. Hey, wao wakikuja wafanye the same event but ni wao wameorganize, wakikuja hapo next wanavuta 10,000 people. Mimi nikiwaita na niite hao wazungu hawakuji. Watu wangu, msidanganywe, uko down by design.
Na the only way to get ourselves up and together, kama Wahindi venye wamefanya, kama Mameki venye wamefanya, the Latino community is very powerful, is by us working as one. As one. Yeah. Na sisemi ati churches. Churches hiyo ni gone, gone case. Churches gone case. The only place nimeona we can socialize ni churches, but churches zinajidisintegrate every day. That's a problem. But if we can change our mindset, especially Kenyans in diaspora, we can rule this place. Watu wangu, mnajua juzi tu tulikuwa tunaona ni kama the dollar itaenda down na US itaacha kuwa as powerful. But kutoka wa invade Venezuela, my friends, narrative ya America tena imechange back. Wataloot, wapite na vitu, wapite na vitu, wafagie. Sasa wamereset, watu wangu, jueni watareset. Wakiweza kuloot, jueni wamereset. Na unajua the Western cultures zimethrive na kuloot. Looting haitawahi isha. Na the only way saa zingine wana loot ni kutu divide. Angalieni Congo, inalootiwa every day, wakidivide, wanaletewa weapons, wanalimana, wakilimana, the Western world ina siphon mali pole pole tu vizuri. Ndege tuko ni kushuka, macargo plane kushuka, kuchukua na kuenda, kushuka, kuchukua na kuenda. Yeah. Zingine zinapitishiwa kwa nchi kaa Kenya, tunadanganywa huko, tunadanganywa juu tuko stable, tunadanganywa na pesa kidogo, tunaoshaosha hizo vitu huko, kazi imeenda. It's terrible. Watu wangu, ni balaa. Hizi mambo za disintegration ni balaa. Haya, one last thing ndio nimprovie pia another point yenye ya kumprovia tribalism among us Africans ama Kenyans in the US ni kubwa. Aya, siku moja nimepigiwa simu. Prrr, ni aje, ni aje, ni aje? Tunataka ukam ushoot wedding ya beshte yetu. Ni mimi nimepewa hiyo nini mandate ya kutafuta videographer na photographer. Nikamuuliza, hizi ndio bei zangu, we ukidecide nipigie. Kasema wacha ni call watu wengine kadhaa then nitakuambia. Akacall watu, after a few days huyu jamaa akani call back. Akaniambia, "Modo, ninaona hata price zao wengine ni chini sana kidogo kukuliko. No mundu wakwa, no we ni mundu wa nyumba, nitakupatia hii job." Nikanotice haya, huyu jamaa ananiambia amepata mahali cheaper, lakini juu mi ni mundu wa nyumba ananipatia job. Nikajua hii ni tribalism ina work right in front of my eyes. Little did he know I'm Taita Kamba, only that I'm Kikuyu by calling. Nimeishi na Wakiuk, nimechanuliwa Kikuyu land, kila kitu yangu mi ni Mkiuki na we, but mi si Mkikuyu. But msee alidhania mi ni Mkikuyu ndiye alinipea job. Ha. Now guess what? Mwenye hakupewa job ni beshte yangu, na anakaa Mjaluo but ni Mkikuyu. I think budake ni Mjaka. Do you know he was closer to a Kikuyu than me by blood? One of my good friends, a DJ. Nilishangaa. Kashindwa, yani umenyima kwanza Mkikuyu mwenzako job juu umemjudge ukaona huyo ni Mjaluo. Mimi ukanipea job, mimi mwenye nakaa Mkikuyu. Na no njarie Gikuyu kinini. Yeye hakuwa anaweza kuongea Kikuyu mob. Tribalism. Alinipata, niliita huyo jamaa, tunachapa job na yeye, hata mwenyewe alishangaa. Ala, kumbe nyi hufanya job pamoja? Si hufanya pamoja. But kutoka siku hiyo, huyu jamaa nili lose respect yake kabisa. Just because Kikuyu, ati alinipea job. Hizo ni vitu zinafaa zidisappear kwa brain zetu. We should see each other as Kenyans, as Africans as a matter of fact. But let's see each other as Kenyans kwanza.
Hiyo ni progress enough. Ya Africans itakuja polepole juu hiyo ni deep. Unajua watu mko Kenya, unajua hapa hatuonanagi na wa Nigeria ati wa nini, unless ni job ndio utakutana na Nigerian friends. Na job maybe mjuane closer na huyo Mnigeria, muonanage na watoto wao neighborhood. Once in a while utapata situation ka hiyo. But most of the time, the last time nilionana na Nigeria ni saa ile nilifanya job ya Mnigeria juzi ameoa Mkenya. Other than that, sionanagi nao, tumejiseparate. Churches ni za wa Nigeria, social events za wa Nigeria, kila kitu Nigeria. Kani wa Kenya ni za Kenya, church ni za wa Kenya. Tumejiseparate. Watu wangu, hapo ndio tribe imetufikisha in diaspora. Hatuwezi enda mahali ati kusema to unite, haiwezi unless we change our mindset. Unless we change our mindset, we start seeing each other as Africans. And to begin with, at least as Kenyans. Once we see each other as Kenyans, it will be easier to see each other as Africans and start doing things together. Hizi bank mi hulia tufungue hapa, tuzifungue. But sahi hatuwezi. Unaanza kitu, mwingine amebomoa. Unaanza ingine, mwenzako ameanza ingine, mwingine amesema, "Ah, hii haiwezi hapa, tuanze yetu ingine hapa." Ah, bomboclaat. Anyway, watu wangu, I hope mumejua, especially wenye hamko hii diaspora. Diaspora tribalism ni tribalism. Unaona hata naongea Kisapere, tribalism ni real na iko more, more strong. Stronger than yenye iko Kenya. Wacheni nisimdanganye. Juu yetu ni ile ya 20 years ago, 30 years ago, 40 years ago. Watu walikam na hizo software ndio wame maintain. May God help us, watu wangu, sababu we will remain down as Africans, as Kenyans, as long as we keep on following that divide and rule mentality yenye iliwekwa kwa vichwa zetu. Hii mambo ya kudivide and rule, wacha ni divide niseme Wakamba tuende kivyetu, ndio mi nikuwe leader wa Wakamba. Juu nimeona Mkikuyu huyu ana lead aje Wakamba wetu, na mimi naweza lead. Ai, Satan. Ukabila tuache.